Sana naomba sana nichukue fursa hii kumwalika mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad aweze kutoa neno la shukrani.
Nani ambayo ni jina lake?
Anaitwa Venance Msebo.
ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, ACT Wazalendo.
Taifa kwanza, leo na kesho.
Wakati mwingine ningesema ndugu kiongozi, utusamehe wenzetu kwa sababu tunakuja kwenye utamaduni mpya.
Nimesema hivyo, nimesema hivyo, nimesema.
Kwa hivyo msamehe sana tukikosea, utusamehe, lakini utazoea. Sasa utazoea. Ndugu kiongozi, ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe wa kamati kuu, ndugu viongozi wa mikoa, wilaya and wenzangu ambao jana tuliamua kuipa talaka chama cha CUF yote kabisa, na ndugu, okay, na niruhusu ndugu kiongozi, nimeemewa, sijui niseme nini.
Sawa sawa.
Nimeemewa kwanza kwa mapokezi mazuri ya kidugu ambayo mmetuandalia. Mimi leo ndio ya kwanza kukanyaga hapa, lakini tayari najiona ni mwenyeji wa hapa. Lakini pili, naomba niwashukuru sana viongozi wa ACT Mzalendo kwa kukubali ombi letu kwamba tuje tuchangie nguvu katika chama cha ACT Wazalendo. Na nyinyi hamkuwa na ajizi, mkatuambia milango iko wazi, njoo. Alhamdulillah, na tumeona kwamba haukuwa uamuzi wa viongozi peke yao, lakini ni uamuzi wa wanachama wa ACT Mzalendo. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Venance Msebo. Yuko wapi? Mpe mkono.
Yuko wapi Venance?
Yuko wapi? Namshukuru sana Venance Msebo kwa ukarimu wake, akaweza kuigomboa kadi nambari 1 na akasema hii apewe Maalim Seif.
Anakuja. Yule pale.
Na tena sio kuilipia tu kadi, na ada ya miaka 10 na ushei. Asante sana Venance, ningependa sana kukamata mkono wako.
Njoo Venance. Anazunguka hivi. Haya. Naombeni njia, tunaombeni njia hapo.
Lakini pia kwa niaba ya wenzangu ambao kadi zao vile vile zimegombolewa na viongozi mbalimbali wa ACT Wazalendo, basi nawashukuru wale wote ambao nao wote ambao wamegomboa kadi ambazo leo hapa wamekabidhiwa wageni wenu. Nyote tunasema asanteni sana kwa ukarimu wenu mkubwa sana. Ndugu kiongozi, ndugu mwenyekiti, nasema kwa kweli tumejiunga na chama cha ACT Wazalendo kwa sababu tumeridhika na malengo yake, tumeridhika na seriousness yake, tumeridhika na utendaji wake wa shughuli zao za kisiasa katika nchi. Baada ya kufanya mkakati wa kuangalia vyama mbalimbali na vyote ni vizuri, na tulikwenda kwenye vyama vingi kupiga hodi vingi tu, lakini baadaye tukakaa tukachambua nini advantage wa kujiunga hapa, nini disadvantage wa kujiunga chama hichi, kwa kila chama ambacho tulikitembelea. Na kwa kweli ni vyama vinne tulivyotembelea. Tulivitembelea vile vyama ambavyo vilikuwa washiriki wetu katika UKAWA: Chadema, NCCR Mageuzi pamoja na NLD. Lakini pia kwa sababu tayari ACT walishaleta ombi la kujiunga katika UKAWA, tukasema nao vile vile tuwatembelee. Kwa unasema tukafanya uchambuzi, sio kwamba vyama vingine havina maana, vyama vingine ni vizuri sana, lakini unasema kwenye vizuri unachagua kile ambacho moyo wako utaridhika. Na sisi tumeridhika kabisa, tumeridhika kabisa kuja ACT Wazalendo.
Naam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kuwa kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja wa watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, na wanaonisaidia sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.